Kuishi kwa upatano na wengine. Tunajua kuwa watu wote wa ulimwengu wanatakiwa kuishi kwa umoja kama familia moja. Katika familia, kila mtu hutendewa bila upendeleo. Tunajifunza kutafuta njia za kufanya kazi pamoja kwa faida ya kila mtu. Usalama wa kila mjumbe umeunganika na usalama wa familia kwa ujumla. Mjumbe mmoja akipata madhara, wote wanaathirika. Vivyo hivyo, tunapaswa kutenda bila upendeleo katika shughuli zetu pamoja na wale wanakutana nasi, bila kumhadaa mtu yeyote kamwe. Tujitahidi kuonesha kutopendelea na haki katika maisha yetu ya kila siku kiasi kwamba tustahili kuaminika na kupewa siri za watu wenzetu. Abdul-Baha alikuwa anajulikana kwamba alikuwa mwenye haki na hakupendelea. Katika nchi takatifu huishi watu wa mbari na dini nyingi ambao waliaminiana kwa nadra sana. Lakini kila mtu alimuamini Abdul-Baha. Alifikiriwa kuwa mtu mwenye busara sana na haki kiasi kwamba watu walitafuta msaada wake walipogombana au walipokabiliana na matatizo. Kwa sababu walijua kuwa alimtendea kila mtu kwa haki, licha ya dini, kitaifa au kimbari. Alifanya kazi kuleta faraja kwa wote. Ili kutusaidia kukumbuka kutopendelea katika shughuli zetu, hebu tukariri dondoo ifuatayo. Tunamuomba Mungu kuzijalia roho za watu kwa haki ili wasiwe na upendeleo na waweze kujitahidi kuwapatia watu wote faraja. Hadithi. Ili kuishi katika upatano pamoja na watu wengine, tunajitahidi kuwatendea watu wote bila upendeleo, bila kujali dini yao au ukoo, umri wao au hali. Bila shaka zipo nyakati maishani ambapo tunakutana na utovu wa haki. Hadithi hii itawaonesha watoto jinsi kupitia wema wake na maarifa, Abdul-Baha aliwasaidia wengine kushinda ubaguzi na kutenda bila upendeleo. Katika siku za Baha'u'llah na Abdul-Baha, watu wa Ak walikuwa wamedanganywa kuhusu Wabaha na hawakudhani kuwa walistahili kutendewa kwa haki. Lakini Abdul-Baha, pamoja na hekima yake kubwa na upendo, alibadili mioyo ya wengi wa watu hawa. Yeye aliwaonesha wema watu wa dini zote na aliwasaidia kuwa wamoja. Alikuwepo mfanyabiashara Mkristo aliyeishi Ak ambaye, kama raia wenzake, hawakuwaheshimu Wabaha. Siku moja, nje ya malango ya jiji, mfanyabiashara aliona ngamia aliyebeba mzigo wa mkaa wa Wabaha. Alimsimamisha mwendeshaji na kusema, "Huu ni mkaa mzuri kuliko ninaoupata mimi." Bila kulipa pesa alijichukulia mkaa. Abdul-Baha aliposikia kisa hiki alikwenda dukani kwa mfanyabiashara kumwambia arudishe mkaa. Walikuwepo watu wengi ofisini na mfanyabiashara hakumjali. Abdul-Baha alikaa pale kwa subira. Hatimaye, baada ya masaa matatu, mfanyabiashara alimgeukia na kumwambia kwa ubaridi, "Wewe ni mmoja wa wafungwa. Ulifanya nini hata ukafungwa jela?" Abdul-Baha alijibu kuwa kosa lake lilikuwa lile lile ambalo kwalo Kristo aliteswa. Mfanyabiashara alishangaa. "Unajua nini kuhusu Kristo?"
Aliuliza.
Basi hapo Abdul-Baha kwa utulivu na kwa wema alianza kumwambia kuhusu Kristo na mafundisho yake. Wakati Abdul-Baha aliongea, moyo wa mfanyabiashara ulianza kulainika na kiburi chake na ufahari vikayeyuka. Hatimaye alimwambia Abdul-Baha kuwa kwa bahati mbaya mkaa ulishaondoka, lakini angeulipia kwa furaha. Halafu Abdul-Baha aliinuka kuondoka.
Mfanyabiashara pia aliinuka na kumsindikiza njiani na kumtendea heshima kubwa na staha. Tembeeni katika njia ya haki, kwani hii, kwa uhakika, ni njia iliyonyooka. Kuaminika ni mlango mkubwa kabisa unaopeleka kwenye utulivu na usalama wa watu.